Ndo hapo amewaacha huku.
Yaani ameenda sehemu alafu watoto wale wamebaki huku, na wale watoto kilichofanyika ni kwamba aliyomwachia wamebaki kwa baba yao, sielewa yule baba yao ndo amebaki na watoto wapo wawili.
Mm. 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 Ndiyo.
Baada ya yale mambo papu kuuza nyumba na nini, yule alivyoondoka, ina maana amewaacha huku watoto wamebaki na nani?
Mm. Mm.
Wamebaki na baba. Kwa hiyo alivyokimbia vile, alivyoenda huko machochoroni huko, kabadilisha hilo jina, kajiita jina lingine, anajiita huko.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya hapo sasa, na anasema jamaa, mimi mwenzenu huku, yaani mimi binafsi sina mtu yoyote, na anasema kwake si hapa, katokea huku Msumbiji ndo kwao. Ameenda kule kutafuta maisha kwanza na kilimo. Kwa hiyo kule anafanya mambo ya nini? Ya kilimo, lakini sio anafanya kilimo ndo anakaa peke yake, kampata wa kukaa naye.
Ya kilimo. Eh. Na mwingi yala mkulima mwenzie, tusemaje sasa hapo?
Ndo nasema tu mkulima kampata ndo anaishi naye, umeelewa msijui, anakaa naye, wanaishi.
Mm. Mm.